Amu TV, the stories behind the scenes.
له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أن الله سبحانه وتعالى خص شهر شعبان بحادثة تعلن للعالم تميز المسلمين عن غيرهم وبراءتهم من كل ملة مخالفة، وهي حادثة تحويل القبلة. إن تحويل القبلة حادث جلل كان له تأثيره القوي في مصير الأمة الإسلامية وفي نفوس المؤمنين ونفوس الجاحدين من اليهود والمشركين والمنافقين، وهو حادث غير وجه التاريخ بحق. وقد اختلت الموازين عند اليهود الذين كانوا يعجبهم أنه صلى الله عليه وسلم يتجه إلى قبلتهم وكأنه يتبعهم. وكذلك اختلفت موازين قريش من المشركين. قال تعالى بخصوص هذا الأمر: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Hili ni juma ambalo limebakia moja katika Shaabani baada ya hili ndio litakalokuja. Na huu mwezi wa Shaabani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuhusu kwa tukio moja muhimu sana ambalo lalitokea ama liliamrisha litokee katika mwezi huu, na wengi katika sisi ili jambo hughafilika nalo pamoja na umuhimu wake mkubwa ulionao, nalo ni suali la kugeuzwa kibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoguria Madina kutoka Maka aliswali akiekelea Baitul Maqdis kwa muda wa mwaka na miezi minne, miezi 16, kila kiswali yeye huwekelea Baitul Maqdis kwa sababu ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia katika sura nyingine kuhusu mitume, ulaika alladhina hadallahu fabihudahum iqtadi, hao tulikutaia katika mitume ni waja wake ambao waliowaongoza na wewe fuata mwongozo wao. Kwa hiyo wao mitume wengine walikuwa wakiekelea Baitul Maqdis na yeye akaona nami pia niekelee Baitul Maqdis. Lakini katika nafsi yake alikuwa akitamani sana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ruhusa aekelee upande wa haram wa Makka badala ya kuekelea Baitul Maqdis kwa sababu nyingi. Miongoni mwa hizo sababu ni kwamba Mtume salama yeye mwenyewe alikuwa hapendi kufanya jambo lolote ama kulioleza kulitaba, yani jambo lolote ambalo la wasokuwa Waislamu, hata kama kwao liko alikifanya tofauti, yani asifanane na wale wasokuwa Waislamu. Na Baitul Maqdis walikuwa Mayahudi pia huekelea Baitul Maqdis. Sasa hilo jambo ndio kwa kumkera, yani tamani. Mwenyezi Mungu amwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, mpaka mwisho wa aya inavyoeleza. Tukuona Muhammad namna ambao mara kwa mara wewe wainua macho mbinguni, haneni neno, lakini hutarajia kama kumwomba Mungu ampe hiyo nafasi ya kuekelea upande mwingine usiokuwa Baitul Maqdis, kwa sababu hapendi kufanana na wasiokuwa Waislamu. Tukio hili lilikuwa tukio waweza kuona ni toto, Lakini alikuwa na mtakaso mkubwa katika jamii ya pale Madina na sehemu nyingine. Pia Mtume sallam alikuwa atamani aekelee Baitullah al-Haram, yani Makka, kwa sababu Waarabu walikuwa wakimuona huekelea Baitul Maqdis, na hii kama dini ya Kiyahudi tu, kwao ilikuwa ni uzito kukubali Uislamu. Sababu Mayahudi wekelea huku na yeye weke wao ni mtu na nduye, hawa wote ni watu wa moya. Sasa kwa sababu hizo Mtume sallam akawa atamani namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaya hii jambo kuonesha uzito wake katika qara zima, kuanzia sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati qul lillahi al-mashriq wal maghrib, mpaka qara lote lile la sayaqulu kuzungumzia suali la kugeuzwa kwa kibla, hikma yake ni nini, sababu zake ni zipi, watu walikuwa na misimamo gani. Ilipoteremka hii amri ya kuwekelea Makka badala ya Baitul Maqdis, ilikuwa swala ya alfajiri, swala ya alfajiri. Sasa Mtume sema alfajiri ile akaswali akaekelea Makka, lakini kuna Waislamu wengine waliokuwa wakiswali nje ya mji wa Madina, hawa waliswali alfajiri yao kuekelea Baitul Maqdis kama waliokuwa wamezoea. Lakini wale masahaba walioswali na Mtume sallallahu msikitini kwake wakaona kwamba hiyo kibla imebadilishwa, wakisha kutoka manake wao walikuwa wakimaliza kuswali kutoka na kwa shughuli yao, wakapita pale msikiti mwingine wakawaona waswalio waekelea kule kule Baitul Maqdis, wakawaambia kibla kimezie kubadilishwa, yeo ni kuekelea haram Makka. Huu ndio msikiti wa mkuli wao Masjidul Qiblataini Madina. Wale waliokwenda hija wamesikia msikiti kule Masjidul Qiblataini, si kwa kuwa kuna mihrabu miwili, ni moya, lakini kuliswaliwa swala moya zibula ziwili tofauti. Mwanzo wa swala wakaekelea Baitul Maqdis, raka ya pili tu wakaekelea Makka. Na hapa tupata fundisho kwamba kwa Muislamu wakati wowote akiambiwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafai kushawiria au kuakhirisha, ngoja katiti, ngoja watu wazoee, ngoja yao. Ni pale pale, ma kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu. Muislamu mwanamume wala mwanamke yeye hana uamuzi ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuamrisha jambo, wewe lako ni kuwa na sam'an wa ta'a. Na huu ndio ulikuwa msimamo wa wale masahaba walikuwa wakiswali katika msikiti ulioamkuliwa Qiblataini. Hawakunena si tumeweza kuanza hili watatumalize. Sasa ni yeo tu adhuhuri utaekelea ile ile swala ile ile pale pale, wakageuka wakaekelea Baitullah al-Haram. Na hilo takikani wao kwa Muislamu, kiwa jambo umelifanya nyaka na zikaka, huyui kwamba ni la makosa, huyui kwamba halifai. Siku ukipata mtu ukakuonesha kwamba hili si sawa, ni makosa, halimo katika dini, sema lakini takuwa iye na mimi ni uradi wangu hunu, kila mwaka ufanya takuwa iye. Hakuna wakati takuwa iye, ulikuwa huyui, una makosa. Yeye ulipoyua, wajibu wako ni kuinua mikono na kusarenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio amri za kikali wao kwa Muislamu. Wakati hii habari ilipokuya, watu waligawanyika, kila mwali litukua kwa mafumu yake, na hii ndio desturi ya watu namna walio jambo huwa ni moya limefanywa ama limenenwa, lakini wenye kulipokea kila mwaka alipokea sampuli zake. Mayahudi ni watu wa moya ambao waliokereka mno kwa mabadiliko hayo, kwa sababu wao walikinena Muhammad hatufuati kwenye dini yetu, lakini huandama kibla chetu. Yani waliona kama udhaifu ule kwa Waislamu, wao hawataki dini ya Kiyahudi, lakini wakati hono hono huwekelea kibla wanachowekelea Mayahudi. Ilikuwa ni neno hilo wamelishika ni hoja, na pia kiambia mwana siku moja huyu tatufuata sisi. Na watu wakukubali haya ni wengi. Yakakatiti yambo mfanya mtu wangu kweli, una habari maneno yao yale kweli. Wengine walikuwa ni Makuresh, mushirikina wa Kikuresh, walipopata habari kwamba Muhammad amegeuka kuwekelea Baitul Maqdis, kuwekelea Maka, wakaenda una habari hoyo takuwa kuushika hunumui, ameanza kuwazoweza watu wake.
Kwenu kwa kuwekelea ni Maka, kiwa kwenu ni Maka kuwekelea, basi ni haki yenu wanhumui mushike nyinyi. Na Waislamu wakatukua ni bishara kwamba sasa yao ni bishara kwamba kule Maka tulikotolewa kwa idhlali na unyonge tutakuwa kurudi. Na kweli haikupita nyaka Waislamu wakaiftahi Maka, na ukawa Maka hasa ni mui wa Waislamu badala ya kuwa ni mui walikuwa wa mushrikina. Na wanafiki nao wakawa kwa upande wao waeneza diaya zao, sema dini hii haitambulikani, hatui sasa sawa ni ile ya kwanza ama sawa ni hii ya sasa. Wale walioswali maskini miaka zilizopita kule hakupata chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi la raufur rahim. Kawatoa wasiwasi wale Waislamu. Na kuna wengine walikuwa wamekufa bado kibla hakijageuzwa, kana wale maskini ndugu zetu hawatopata kitu, manake wameswali upande ambao sio. Mwenyezi Mungu akamwambia, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu hawezi kupoteza zile amali zenu, swala zenu mlizoswali mkiekelea Baitul Maqdis, hayo yote mliyafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni mwenye kite nao mno na mwenye ruhuma nao. Kwa hiyo mambo yaweza kutokea, jambo laweza kutokea na kila mmoja akalifahamu kwa sampuli tofauti. Wewe lako ni kuangalia maukifu yako, umelifanya ukikinai kwamba hii ndio haki, ndio sawa, umelinena ikiwa imani yako kwamba ndio haki, hii ndio ukweli. Ya watu yasikukere wala yasikuudhi wala yasikufanye kubadilisha maukifu yako. Lile ambalo umeliona ni sawa, bakia hapo hapo. Watu wana khiari yao, kunena wapendalo, kufanya watakalo, ni khiari yao, huwezi kuwalazimisha wala hutolaumiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakukuuliza ulibalighisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ama la. Ikiwa umebalighisha huna makosa tena. Nabii Allah Nuh alayhi salam miaka 950 walingania watu wake, wama amana mahu illa qalil. Mwenyezi Mungu atuambia baada ya kipindi kirefu hiko 1000 kupungua 50 hawakumwamini isipokuwa ni watu wachache. Sasa kule kutoaminiwa kwa Nuh alayhi salam hakukumfanya Nuh ateremshwe cheo na Mwenyezi Mungu kwamba wewe hukufaulu bwana, nimekupa kazi hii, hukufua dawa, hukufanya chochote. Bali Nuh alihesabiwa ni katika ulul azmi minar rusul, katika wale mitume ambao wenye daraja kubwa zaidi kuliko wengineo. Kwa hiyo mtu ataka awe namna hiyo. Wewe umeamua la kuamua, kiwa ni popote kazini, shughuli zozote nyingine, popote umeona hili ndilo la sawa, shika pale pale ulipopaona ni sawa, maadamu mwenyewe umekinai kwamba hii ndio sawa. Watu wana khiari kulielewa yamo, kila mmoja kwa sampuli yake. Lakini ikiwa ni mtu atakuwa lakini watu watanena hii ya kuhusu nini, atakuwa na watu, wala huwezi kuambia watu msineneni, watu tena la kweli na silokuwa la kweli watalinena. Kwa hiyo hili ndio darasa tunalolipata. Darasa kubwa zaidi ni kwamba Muislamu hafai kuifananisha na wasiokuwa Waislamu. Jambo la kusikitisha ni kwamba kwa sasa yao mambo mengi ya wasiokuwa Waislamu tumeanza kuyazoea na kuyapiga makamama mpaka imekuonekana wainuki yao yaona ni sehemu katika mila yetu, ni sehemu ya desturi zetu, ni sehemu ya maisha yetu, ambao ni mambo miaka 30 iliyopita hata watu hawakuyajua kamwe, lakini imekuwa kwa yuu, watu wameyakumbatia mitindo yenyewe ikatoa huko, ndio watu waitapili yao, kila mmoja ataka kutaba kana kwamba akitaba kupata nyewe naye itakuwa kama ule ni wapi na wapi, tabakia kuwa kioja tu, yani kwenu huko na kule hutakikani. Kwa kila mmoja atakawe na ile maukifu yake. La muhimu katika darsa hili la kubadilishwa kibla kuwekezwa huku ni kwamba Waislamu, kibla ni shiari ya watu wote, Waislamu wote walioko magharibi, walioko mashariki, kasini, kusini, kaskazini, wote kuwekelea upande mmoja ikiadia sala, wote wekelea kibla iko, walioko huku, wote. Hii ni shiari ya umoja katika Waislamu, ni umoja wa Waislamu. Tuna mambo kadha makadha yatuhimizao na yatuonesha kwamba nyinyi ni watu wa moya. Salamu, salamu alaikum, Muhindi Muislamu salamu yake ni hiyo hiyo.
China ni hiyo hiyo, mzungu ni hiyo hiyo, mtu wa Afrika ni hiyo hiyo, ulimwengu mzima worldwide. Hata wasokuwa Waislamu wameanza kubuni nao kwambia amani ya Bwana iwe yu lako. Ni hiyo tafsiri ya assalamu alaikum. Assalamu alaikum, yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe yu lako, badala ya kuwa na amani ya Mungu na amani ya Bwana. Wamelitukua, hawakuwa nalo. Sisi tukiinukia hatukusikia Wanasara wakinena neno hilo, lakini walipoona kwamba Waislamu wamekuwa na shiari moya ambao mtu humtambua kwamba ni Muislamu akilisikia tu lile neno, basi na wao wamebuni hiyo. Tuna dini yetu ni dini ya umoya, dini ya wuhda, lakini hakuna kitu ambacho tumekikosa na tumekipuuza kuliko umoya. Hata katika jamii toto, kijiji tu cha watu wachache, utakuta watu hawawezi kuwa wamoya. Kila mmoja una mirengo yake. Litakalo kuangaliwa, takalitangulizwe maslaha ya umma yako wapi. Si mimi nataka nini au mimi napenda nini, hapana. Ni maslaha ya umma yako wapi, tufanye lipi, msimamo wetu uwe ni gani kwa ajili ya maslaha ya umma. Yako wewe yaweke nyuma yote, maadamu umekinai kwamba maslaha ya umma wetu ni haya. Na tusipokuwa na umoja, basi hata hiyo pua tulobakiwa nayo 2017 tutaikosa. Hata hiyo pua moja iliyobakia nayo tutaikosa 2017, iwapo tutakuwa ni hiyao sura tulio kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake, basi tusitarajie. Na uongozi wa kisiasa upande huu, tutake tusitake, mambo ikiwa hayatobadilika, kuna kipindi zote zitakwenda kwa walioko Mpeketoni, tutake tusitake, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sisi watu wetu, vijana zetu wale ambao wamezooka, ambao si waziafu, hawaketi makwao, ainuao kimo kushopoka. Wao hata wale wazali wao wale wangiao kwa yu, kila gari likia huweta watu zaidi, kila gari likiingia halikosekani. Mimi yuzi nimesafiri kutoka Mombasa kuya huku, gari watu 30 na wote ni watu wa mzuku ya Mpeketoni wote. Sisi tulikuwa ni watu wa kuhesabika wawili watatu, na hiyo ni kazi ya kila siku. Hilo la kwanza. Pili, wao huzaa zaidi, ni imani yao kwamba watakikana wazae zaidi. Baba na mambo watu huhesabiwa kwa idadi ya watu, namba ndio yenye uzito. Kwa hiyo taka tufahamu sana, au ima mfumo ubadilike, ima mambo yatushopoke yote. Kwa hiyo utakomea hapa inshallah, na kuna matangazo mawili. Hospitali wana matangazo, tangazo la hospitali ambalo ni kuhusu madaktari kutoka pande za Ulaya watakuwa hapa, wako hapa tayari na wataendelea kuwekwa kwa muda mrefu, na watatumia vifaa maalum ambazo za kamera toto kuangalia hali ya ndani ya matumbo iko sampuli gani. Hiyo yaendelea sasa yao na itakuwa itabaki kwa muda mrefu. Madaktari wetu hapa, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, Dr. Fawaz na Dr. Abdul Qadir watashiriki pamoja na hao wageni. Zaidi ni maradhi ya ndani ya matumbo kama nyongo na kadhalika. Na mtu ataona kuna haja gani ya mtu kutiwa kamera, kupigwa picha ndani, kuangaliwa, iko haja, kwa sababu watu hupimwa damu, hupimwa mikoyo, na yale mengine hayaonekani katika damu na katika mikoyo. Damu na mikoyo huonyesha maradhi fulani fulani. Waweza ukaenda hospitali ukamaliza kila wendapo, ufanye waskani, ufanye wale, hauonekani. Lakini ukitiwa ile kamera ndiyo mnena kweli, itaonyesha kwamba huyu una tofauti mahali gani, ni kwenye nyongo, ni kwenye ini, ni kwenye chochote kingine, utajulikana.
Amu TV, the stories behind the scenes.